Mkesha wa siku ya Madaraka hapo kesho ambayo itakuwa Mei Juni mosi. Sherehe hizo zitakuwa zikifanyika kule katika kaunti ya Embu. Shamra shamra, matayarishi tayari yamekwisha kuandaliwa na kesho nzima watu watakuwa kule katika eneo hilo la Embu kuweza kuhudhuria hafla hizo. Lakini hapa studioni kwa sasa hivi tutakuwa tukiangazia masuala mengineyo, manake mwezi huu wa Juni ambao pia tutakuwa tukiuingia kuanzia kesho, kuna mengi ambayo yatakuwa yakibadilika. Waziri wa fedha atakuwa akifika katika bunge la kitaifa kuweza kueleza makadirio ya bajeti ya serikali ambayo ndio itakuwa ni bajeti ya kwanza ya Kenya Kwanza. Lakini ni bajeti ambayo tayari imekumbwa na misukosuko, manunguniko, malalamishi, kila mmoja akiwa na lake. Wengine tayari wakilia kwa sababu wanahisi wamechezewa karata mbaya kule mitaani, wanasema. Je, kuchezewa karata mbaya au machafu ni karata gani? Nataka tuangazie vyuo vikuu humu nchini, hususan vyuo vya kibinafsi. Ufadhili katika vyuo vya kibinafsi huenda ukabadilika pakubwa baada ya kunufaika 2016. Maanake awali vyuo vya kibinafsi vilikuwa vinajitegemea vyenyewe, vikitafuta wanafunzi wao wenyewe, lakini kuanzia mwaka 2016 sera zilibadilika na kuna baadhi ya wanafunzi wakawa wanawekwa katika vyuo vile vya kibinafsi na serikali ikawa inatenga fedha ambazo zinawekwa katika vyuo vya kibinafsi. Lakini sasa hivi kulingana na ile policy ya fedha ama ile sera ya fedha ambayo imewasilishwa bungeni na kamati ya fedha inaongozwa na Ndindi Nyoro, inaonyesha kwamba kuna mabadiliko kadha wa kadha ambayo yamependekezwa. Mabadiliko haya ni miongoni mwa kupunguza fedha wanafunzi, na pia vile vile tutazungumzia iwapo mambo wenyewe wanasema scholarship na grant. Tutayaelewa hayo. Wanafunzi watakaoenda katika vyuo vya kibinafsi hawatakuwa wanapewa ufadhili wa elimu, lakini watakuwa tu wanapewa mikopo. Hii inamaanisha nini katika vyuo vyetu hivi vya humu nchini? Karibu sana. Mimi naitwa Suleiman Yeri. Vile vile kama una maoni yako unaweza kuzungumza nasi, unaweza zungumza nami kwenye mtandao wangu wa Twitter @SuleimanYeri, na nitakuwa nayasoma maoni yako papa hapa studioni, maanake siko peke yangu, ninao wataalamu wa masuala ya elimu kutoka katika taifa hili la Kenya. Ninaye mhadhiri kutoka chuo cha Zetech University hapa katika jiji la Nairobi, Dr. Wycliffe Otieno Anyango, na vile vile pia tunaye kasisi Daktari Isaac Idambo kutoka North Western Christian University College ambao wako hapa studioni tayari kuweza kuwachanganua masuala haya kwa kina. Karibuni sana studioni. Siku yenu imeenda vyema kabisa.
Siku iko kuntu.
Nataka kuanza na wewe Daktari Otieno.
Yes. Ndio.
Tuangazie chuo chenu ni cha kibinafsi.
Naam.
Tuanze katika shughuli ya kuwachagua wanafunzi ambayo ndio imefanyika hivi majuzi.
Mhm. Mhm.
Kwa nyinyi hiyo shughuli imefanyika vipi? Manake KUCCPS imekuwa ikichagua wanafunzi wanaojiunga na vyuo vya binafsi, wanaojiunga na tertiary, wanaojiunga na vyuo vya kiufundi na wanaojiunga pia na vyuo vile vya umma.
Mm. Naam. Naam. Naam.
Kwa nyinyi, kwa tathmini yenu, shughuli hii ya wanafunzi wa mwaka 2022 imefanyika vipi?
Kwetu sisi kama washikadau katika fani ya elimu, tunaweza sema kuwa ili shughuli lote kwetu sisi tumepata pigo ambalo halijakuwa salama kwetu kulingana na ile uwekezaji yenye sisi kama chuo kikuu tumefanya kuweka pale katika fani ya masomo kulingana na miundo msingi, utayarisho ambapo tumekuwa tukijikakamua kwa zaidi sana tuweze kuwapa wale wanafunzi tunawapata kutoka kwa serikali na wale wa kibinafsi wapate elimu ya kiwango cha juu. Kwetu sisi ifikapo sasa inamaanisha wanafunzi wale tutakaowapata kiwango kitakuwa cha chini mno, na hili ni pigo kwa chuo kikuu chenyewe, sababu uwekezaji wetu ulikuwa ya matayarisho ya hali ya juu kulingana na ule ukuaji ambao umekuwa kutoka mwaka wa 2016 tukikuja hadi mwaka uliopita. Sasa kwa sasa matayarisho yetu yalikuwa ya juu kushinda yale ambapo tutakuwa tunayatekeleza kulingana na wanafunzi tutakaowapata kutoka kwa serikali.
Idadi ambayo labda mnakisia mwenda mkaipata ni ngapi? Maanake nikikumbuka katika takwimu zangu za nyuma hapa mlipata takriban wanafunzi 1000 katika awamu hii ya mwisho ya wanafunzi wa mwaka 2021.
Naam. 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 Makadirio yetu kwa sasa iko chini mno, kwa sababu tunapoliangalia kwa undani zaidi tunakadiria kwamba tunaweza pata wanafunzi chini ya 300, na hilo ni pigo kwetu sisi kulingana na ile utayarisho tuliokuwa nao kwamba tungehitaji hata wanafunzi zaidi ya 1000 huu mwaka. Naam.
Nitarudi kuja kuangalia matayarisho, unamaanisha nini ukisema matayarisho? Kasisi Isaac, karibu sana studioni kwetu.
Sawa. Asante.
Swala la KUCCPS ambalo ndio shirika ama taasisi ya kitaifa ambayo imejukumiwa kuweza kuwachagua wanafunzi watakaojiunga na vyuo vya kibinafsi na vile vya umma.
Yeah.
Unaposikia kwamba kumekuwa na hili malalamishi kama haya, kama wewe mdau katika sekta ya elimu, inamaanisha nini kwako? Kuna usawa katika masuala ya elimu?
Nashukuru sana kuwapa.
Karibu.
Asanteni sana. Jambo la elimu ni la usawa. Na wakati ambapo unapata kwamba kuna migawanyiko, watoto wamesoma kwa shule na watoto wamesoma katika mwelekezi mmoja, lakini unapata kwamba sasa wanapofika katika chuo unasema hawa watalipwa hivi na hawa wataingia hivi.
Naam.
Inaonyesha kwamba tunagawa nchi yetu katika sehemu mbili. Kwa hivyo mambo sio sawa wakati ambapo wanafunzi wengine wanasema watalipwa na wengine watalipa karo na wengine watapata nafasi ya kufanya namna gani ya kulipa deni ama mkopo. Kwa hivyo kwa saizi sio
Hatujafikia hapo. Tutafikia hapo kwanza.
Yeah.
Swala kuna hii Kenya University College and Placement inahusika zaidi katika kuwaweka wanafunzi katika taasisi mbalimbali.
Yeah, placement. Yeah.
Awali ilikuwa inagawanya wanafunzi katika kwa usawa, vyuo vya binafsi vitapata idadi sawa 1000, vyuo vya umma University of Nairobi, Kabianga, vyote vinapata idadi sawa, ama hata vya kidogo idadi ambayo inaeleweka. Lakini sasa hivi malalamishi yapo kwamba hii shughuli haijafanyika vyema. Kwa wewe kama mdau, sawa, unafunza masomo ya theolojia, lakini ukiangalia wale majirani zako vile walivyogawanyiwa kwao, inamaanishaje?
Yeah. Yeah. Inamaanisha kwamba wale ambao wanaelekeza hizo taasisi, wakati tunawapatia nafasi katika kuelekeza taasisi yao, wanapopatikana katika zile ofisi hawafuatiliani na zile sheria na mielekezo iliyomo katika hiyo ofisi. Kwa hivyo ni kwamba kunakuwa na ishara ya ubinafsi katika njia moja iwao ile, ama kuna msukumo fulani unaotokea hivi kwamba huyu ambaye tumempatia taasisi kuendelea hafuatilii vile ambavyo inatakana. Kwa hivyo kuna swali ambalo ni ndani sana, mbona inafika mahala pale kwamba wewe ndiwe unataka uelekeze na unaelekeza kinyume na hivyo. Yeah.
Daktari, ulizungumzia kwamba matayarisho mlikuwa mmefanya mengi, lakini KUCCPS inajukumiwa kuwapatia kila mtu haki.
Naam.
Ni nyinyi sote waliowekeza kibinafsi na wale wanaotaka kwenda katika shule za umma. Je, ni kwamba wanafunzi ni wachache waliochagua shule za binafsi kwa sababu tayari kulikuwa na vitisho vimeshatolewa na serikali?
Naam, hilo haliwezi kuepukika kulingana na yale maelekezo ambayo serikali ilikuwa imeitoa kwamba utakapojiunga na chuo kikuu la kiserikali basi utapata ufadhili na utakuja pia utakapohitaji unaweza pata kupewa ile tunasema loan. Utakapojiunga na chuo kikuu la kibinafsi basi utakaloweza kulipata tu ni ile ufadhili wa loan. Hilo halitakuwa jambo mzuri sana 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 kwa wazazi ambao kimaisha tayari wako na ugumu wa kuendeleza maisha yao ya kila siku. Wao wangependa wapate kupata ufadhili wa serikali na kwa wakati ule ule waweze kupata pia kama itakuwa ni loan kwa kiwango cha chini. Hilo basi kwetu sisi inakuwa pigo, kwani wanafunzi wale ambao watakuwa na mapendeleo ya kuja kuungana na vyuo vya kibinafsi itakuwa chini mno, na hili linakuwa mzigo zaidi, kwani kuna ile uwezo ambao wawekezaji wa kibinafsi kama vyuo vya kibinafsi wanaleta kwa maongezo ya kuhakikisha kuwa viwango vya elimu hapa nchini Kenya zinakuwa za hali za juu. Sababu wale wanafunzi wanaojiunga na vyuo vikuu waliweza kupata kwa kiwango kikubwa ni wale wanafunzi ambao tunasema wamekuwa wakipata transition kuingia katika sekondari baadaye kwenda katika vyuo vikuu, na ni wengi mno. Sasa basi utakaposema kwamba hawa wanafunzi wengi wao waingie katika vyuo vya kiserikali na wachache ambao wanakadiriwa wakuje waingie katika vyuo vya kibinafsi. Hii tayari inaleta mgawanyiko katika kuelekeza ama katika kupeana elimu katika hii nchi ya Kenya. So huenda sisi tukaathirika kwa sababu ya lile jambo ambalo lishaliingia wazazi pamoja na wanafunzi kwamba utakapojiunga na chuo kikuu cha serikali basi utakuwa na uwezo zaidi, sababu fedha utakazozitumia katika elimu yako hazitakuwa za juu vile.
Hasara tu.
Lakini bado sisi kama vyuo vikuu, hakika kama Zetech University tumejipanga ili tuweze kulipigania lile lililo letu kwa njia moja ama ingine.
Bila shaka.
Nilikuwa nataka kuongezea ile ambayo anasema adhari za matokeo ya hayo yote. Athari zenyewe ni hizi. Yoyote anayefundishwa kutoka katika chuo, kazi yake ni ya kusaidia jamii. Awe mwalimu, awe daktari, awe nahodha, anasaidia jamii. Wakati ambapo tunazuia wengine kuingia katika chuo, inamaanisha namna gani? Inamaanisha kwamba jamii kwa ujumla haitafaidika kwa yale masomo ambayo wamesomesha watoto katika shule za msingi na shule za upili pia. Yeah.
Na tukisalia katika suala hilo hilo, tumeona kwamba serikali iliweza kutoa masharti mengi sana kwamba wewe ukiamua kama mzazi mwanao aende chuo cha binafsi atapoteza hiki na hiki, atapata mkopo peke yake, hatapata ufadhili.
Yes.
Hii inaviweka wapi ama inamweka wapi mzazi ambaye anahisi kwamba mwanangu labda angeenda chuo kama Zetech, kama angeenda chuo kama Daystar, huko ndiko ambako angepata labda masomo yale anayohitaji?
Hakuna mtu ambaye angependa kulipa deni. Hakuna mtu ambaye unapomwambia unakuja tunakupatia deni, hilo ndio utakuwa unalipa. Kila mtu anataka ufadhili. Na wakati ambapo kunakuwa ni kwamba sehemu fulani ya wanafunzi wamepewa ufadhili na wengine wamepewa deni, basi unapata kwamba mzazi unaona kwamba uliegeza katika hasara. Maana katika hali ya kawaida unaposomesha mtoto unataka afaulu katika maisha yake, na wakati ambapo amefikishwa mahala inaonekana kwamba sasa utaanza kulipa deni lingine ndani ya lingine. Mimi kama mzazi nasikia kwamba nimeweza kusukuma kwa ukuta na siwezi tena kuendelea zaidi ya pale. Yeah.
Naam. Swala hilo la kwamba vyuo bado nataka tubaki hapo hapo kwamba idadi yenu imepunguzwa. Umezungumzia matayarishi, mlikuwa mmejiandaa vipi na mlikuwa mnatarajia kupata, labda pia turudishe nyuma katika kuanzia mwaka 2016 17 corona, mlikuwa mnapata idadi ya wanafunzi wangapi kila mwaka, na sasa hivi hii kupungua kwao ni labda inamaanisha nini, kwa sababu mshajiandaa?
Kwa kusema labda kwa kifupi tu ni kwamba idadi ya wanafunzi imekuwa ikikua kutoka mwaka wa 16 hadi mwaka uliopita. Hao ni tukiwaongelelea wale wanafunzi ambao wanapata kufadhiliwa na serikali. Hivyo basi kila mwaka kumekuwa na makadirio ya ukuaji wa idadi ya wanafunzi wakati ya 5% hadi 10%. Na hilo likiangaliliwa kwa undani ni jambo jema kukua katika idara ya masomo ama katika idadi ya wanafunzi katika chuo. Hivi sasa tutakapoelekea mbele sasa, lamaanisha kuwa huenda tukawapata wanafunzi wachache. Hilo basi litaweza kuhitilafiana na uwezo wa chuo kifedha, ambapo watu wengi sana wameweza kukuzwa kwa sababu ukuaji wa chuo kikuu chenyewe. Inamaanisha huenda watu wakapoteza ajira. Basi pia inamaanisha ubora wa elimu wa nchi utapata pigo, sababu wanafunzi wengi watakapoelekeza kuingia katika vyuo vya kiserikali. Ilhali lile shida lilipo kwa sasa ni kwamba hizi vyuo vya serikali walimu wenyewe wamekuwa wakipata kulia kwamba malipo yao yamo duni, maeneo yao ya kazi hayapo bora.
Utakapowapea wanafunzi wengi zaidi, inamaanisha ilivyo kwa sasa yale matayarisho yaliyopo ni machache mno, na hili jambo lingeweza tu kushughulikiwa ambapo vyuo vya kibinafsi zingepata kupewa uwezo wa kutoshana na zile za kiserikali, alafu tupate kuendeleza masomo kama ilivyokuwa makubaliano hapo, nadhani kwa kati ya mwaka wa 1982 kuja mbele kulikuwa na makubaliano kwamba wawekezaji wa kibinafsi waweze kupatia serikali ile support ya kuweza kuendeleza masomo kwa hali bora zaidi katika nchi ya Kenya, ambapo imekuwa ikielekea vizuri sana. Lakini hapa ambapo wanafunzi wametoka vyuo vya kisekondari, shule za msingi, wakiwa katika shule za kibinafsi, wakifika pale vyuo vikuu, basi wanaambia hapa, hili njia sasa mwezi endelea nalo, na ukiendelea nalo halitakuwa la kufurahisha mno, basi inabidi ushike hili njia. Sisi kama washikadau tunajiuliza, tunazingatia bado ubora wa elimu ama kwa sasa itakuwa tu ni bora elimu
Ni bora elimu kwako ni sawa, ama unadhani ni njia tu ya serikali ya kuweza kujiimarisha katika vyuo vya umma ambavyo vimeonekana vikiyumba hususan kutokana na fedha?
Yeah. Unajua wakati ambapo kuko na naweza sema mabishano, competition. Wakati ambapo kuna competition katikati, ushindani.
Ushindani. Naam.
Wakati ambapo kuna ushindani katikati ya baina ya watu wawili, unapata kwamba ubora unapatikana. Lakini wakati ambapo sasa inafika kwa sehemu ambapo sasa mtu mmoja ndiye anapendelewa sana kuliko yule mwingine, basi ubora unafifia. So hata kama serikali inaangalia katika hali ya kuweza kuimarisha vyuo vyake, lazima pia iangalie ubora wa elimu, kwa maana taasisi za kibinafsi ndio zinapatiana ile ambayo ni competition katikati ya nini ya hizi vyuo. Exactly.
Lakini vyuo vya umma vinayumba sasa hivi. Kila chuo cha umma kinayumba kwamba hakina, kama alivyosema, hakina mishahara ya kutosha, manake chuo chenyewe ndio kitawalipa wahadhiri wake, si wahadhiri wote wanalipwa na
Yeah. Yeah.
ya serikali?
serikali kuu, ni chuo chenyewe kitalipa wahadhiri wake. Chuo hakina pesa za kutosha kwa sababu baadhi ya wanafunzi wamepungua, wameenda katika vyuo vya kibinafsi.
Yeah.
Wengi wanachagua kwenda katika vyuo vya kibinafsi.
So swala kuu linakuwa ni kwamba mbona sasa tuweze kuwalimbikizia wanafunzi na tayari liko katika hali ya kuyumba. Kila ambacho ingekuweko tu tangu ambapo umesema mwaka wa 16, basi serikali ingeendelea na hiyo hali, kwa sababu ikiwa vyuo vyenyewe vina shida, mbona tuwaongezee shida nyingine zaidi?
2016
Lile ambalo niko kwamba tuweze kuweka usawa katika elimu hivi kwamba yoyote ambaye anamaliza
chuo cha anamaliza kidato cha 4.
kidato cha nne ana mahala pa kuingia katika hali ya vile ambavyo amefanya mitihani.
Hauhisi kwamba ni mbinu ya kuwapunguza makali yenu? Manake nikiangalia katika pitapita zangu, katika utafiti wangu, chuo cha Zetech kilipata takriban milioni 115 katika mwaka uliopita. Fedha ambazo iwapo zingeregeshwa katika chuo kimoja cha umma zingesaidia katika matatizo yake. Hauoni ni kwamba serikali inatafuta kuzikweza zile shule ambazo zimekuwa zikiyumba kifedha?
Sidhani kamwe inaweza kuwa ni mbinu, sababu iwapo chuo chetu kiliweza kupata ufadhili wa hicho kiwango, inamaanisha uwezo wetu katika kutoa ile huduma linaonekana. Inamaanisha wanafunzi wale waliokuwa na bahati na mapendeleo ya kuwa nasi waliona sababu ya kujiunga nasi, na iwapo idadi ya wanafunzi wale wanaojiunga na vyuo vya kibinafsi kama Zetech inaendelea kuwa, inamaanisha hata wao wazazi wenyewe wanaona uwezo wa vyuo vya kibinafsi katika kutoa elimu bora. Na hili linadhihirishwa hata pale ambapo unapata habari ama unajishuhudia lile chuo kama Zetech linapoweza kuweka miundo misingi ambapo wanafunzi wale wapo, ubora wao unaonekana na ile elimu wanapewa.
Lakini katika baadhi ya tafiti nilizozisoma ni kwamba Vyuo vimefunguliwa vingi, tumevifanya biashara, elimu imekuwa haina kiwango tena. Kuna ukweli katika hilo?
Hatuwezi sema hilo, haliwezi kuwa
Na hilo swali pia utanijibu.
Yeah.
jambo la ukweli wala kuwa na uzito lolote, sababu kunayo taasisi lililopewa jukumu la kuliendesha, kupewa leseni ama kupata dhihirisho kwamba kituo kimoja kinaweza kuwa kinaitwa chuo kikuu.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Si hoja kwa Q, ni
Ndio,
Yani Q.
Q kuweza kukupa wewe cheti, lakini inatoa vyeti kwa sababu umefikia viwango, lakini venye tumeifanya elimu, tumeifanya biashara.
ndio, ndio. Vile vile tunaweza sema idadi ya wanafunzi nchini kinakuwa kila siku, watoto wanazidi kuwa wengi kila uchao. Basi tuwapee elimu bora, lazima zile eneo vya kusoma kama vyuo vikuu viendelee kuwa kwa wingi. Hivyo basi tunaendelea kuhakikisha kwamba ubora wa elimu kunakuwa pia, sababu ukiangalia hata hapa PLC ukuaji wa ili eneo ama kampuni lenyewe linazidi kuboreka kila uchao. Basi inamaanisha lazima tukue tayari kwa lile tutakalolipata kesho kama ushindani. Ushindani utakuja kwa sababu idadi ya wanafunzi umeendelea kukua. Idadi likikua, basi tuhakikishe kuna mipango ya kuwapea elimu bora na iwafikie kila mmoja wao. Inamaanisha eneo vya masomo kama vyuo vikuu lazima viongezeke kila mara.
So niongezee, unajua katika hali ya kusema kwamba imekuwa ni biashara ni kukosa pia utu fulani.
Bila shaka.
Kwa sababu gani? Mwalimu ni mtu ambaye ako na mwito, na wakati unapofundisha wanafunzi wako hauwezi ukawapatia masomo ambayo hayana uzito wa kuwasaidia siku za baadaye. Kwa hivyo katika hali ya kumulika na kusema kwamba basi vyuo fulani vinaonekana vimekuwa kama ni biashara, hata katikati ya usemi ule, hata katika chuo cha serikali pia ni nini? Ni biashara. Maana mwalimu lazima afundishe, alipwe, na hiyo ni nini? Ni hiyo pia. Kwa hivyo mwito ambao ninauona katikati ya walimu ama mtu ambaye anaita mwalimu, sidhani tunaweza fika kwa kiwango tubadilishe mwito na biashara.
Bila shaka ukiwatetea walimu sawa, haina neno, uko katika njia sawa ya kuwatetea walimu, lakini hii ni maoni ambayo yaliandikwa na mmoja wa Kenya katika moja ya magazeti akihisi kwamba elimu imebadilika ya vyuo.
Yes. Yeah. Yeah. Mm. Mm.
Kitambo ulikuwa ukitoka hapo, najua nikitaka kuwa mwalimu ni niende KU, nikitaka kuwa daktari na wakili niende University of Nairobi.
Mm.
Lakini sasa hivi kila mmoja anafanya kila kitu. Kwa hivyo yani haijalishi viwango na ubora tena. Kweli iko kiu ya kuweka ubora, lakini ule ubora haupo.
Tunaweza sema kwamba kwa njia moja ama ingine ubora wa uelimu wenyewe umeshuka, na hilo limesababishwa na jambo moja ama lingine, moja wao ikiwa kushughulikia masilaha ya walimu wenyewe. Sababu utapata kwamba mwalimu ambapo anapata mshahara wa chini na yeye anakidhi mahitaji ya familia na wale wanaomuita ama wanaomuona kama mwenye kuwasimamia kimaisha, mkufunzi wao, basi inamaanisha lazima kuwe na mafikiria na mpangilio ya kutafuta uwezo wa kuwakidhi mahitaji ya wale wanao kuangalia kama mzazi na pia wanaokuona kama mwelekezi wa maisha yao.
Mkufunzi wao.
Kwa hili njia inabidi basi mwalimu atatafuta kufanya kazi hapa, apate muda mwingine kwenda kufanya kazi kule, ili aweze kuyakusanya yale mapato yapate kuwa na uzito kidogo yakidhi mahitaji yake.
Kusanya
Basi ili litakaposhughulikiwa na serikali, walimu watakuwa wale wa kujituma zaidi na kulipea elimu bora tena zaidi hapa nchini.
Asante sana. Huyo ni Daktari Otieno, vile vile tutakuja kuzungumza naye bado Kasisi Idambo. Tuko nao hapa studioni, tarudi katika sehemu ya pili ya mahojiano haya, alafu vile vile tutakuja kuangalia HELB nayo pia inalenga kubadilishwa. Je, itazidi kumaanisha nini kwa wanafunzi? Sasa hivi itakuwa si walengi wao kama walimu. Je, kwa wanafunzi wao walimu wanahisi itakuwa vipi? Tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kuyazungumzia hayo.